Kwenye mechi ya Simba na Al Ahly Da. Na tunategemea tunaenda kushangilia, sio kunani. Tuna hakika tunaenda kushangilia na tunarudi tunashangilia. Sisi ndio wachezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba sisi tutacheza vizuri zaidi ili kuongeza nguvu apate ushindi uwanjani. Hapa Mwanza tumetoka na magoli matatu. Alafu yatakayoongezeka ni ya wenyeji wa pale Dar es Salaam. Lakini sisi tunaenda na matatu ya hapa. Yaani yakifungwa hayo matatu ujue ni ya Mwanza tu. Wakizidisha hapo basi wenyeji nao wamechangia kule. Mimi nafikiri mashabiki wote tuungane. Tuungane, tujitokeze kwa wingi, tuujaze ule uwanja mpaka hata wenyewe wakija washangae.
Mwarabu hatoboi kamba hata hii hata moja. Yaani kabla tujafika kwake, kwanza tunaua hapa hapa kabla tujafika kwake.
Tumeamua kumfunga Al Ahly na kumtoa katika ile nafasi. Sisi ndio tunaenda nusu fainali. Tunajiamini kwanza kutokana na kikosi chetu namna kilivyo. Tuna kikosi kizuri, tuna kikosi cha michuano mikubwa mikubwa. Yaani ukisikia michuano mikubwa mikubwa, Simba ndio unaitafuta. Lakini michuano mingine ya mchangani, wape hao wengine.
Ni sisi ndio wenye nchi. Kwa hiyo tuna uhakika wa kushinda bila wasiwasi. Mpaka saizi hali wameingia leo, lakini wameingia kinyonge, wameingia na ubaridi. Mpaka sasa hawajiamini. Wana uhakika wanakuja kupigika sawa sawa. Tunaingia nusu fainali kwa kishindo. Hatutaki tena kurudia makosa, tunataka tumalize mechi nyumbani. Tunapokwenda kule kucheza mechi ya pili ya marudiano, yani ile tunakwenda kumalizia tu mechi, lakini tunamaliza mechi hapa hapa kwa.
Yaani sisi kama wanasimba tumejipanga vizuri. Ukiona chuma naondoka hapa kanda ya Ziwa, tunaelekea kwa Mkapa, tunaenda kuchukua alama zetu muhimu. Na safari hii tuna mkanda goli zetu tatu pale pale. Tukishamaliza kumkanda goli zetu tatu, tunakuwa tumemaliza mchezo moja kwa moja. Tumenuia, tuna gari jumla 10 mpaka sasa hivi, na kuna mashabiki wengine wamekosa magari, wameamua wapande Abudi, wameamua wapande zile gari ambazo zimealikwa moja kwa moja kwa ajili ya kubeba mashabiki. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na Mwarabu anafahamu ishu ya kumfunga Mwarabu kwetu sio story. Story inaenda kuandikwa kumtoa, na tunaenda kumtoa. Tunatoka kanda ya Ziwa na tumehakikisha kabisa tunaenda kumtoa Mwarabu na anatoka. Mara ya kwanza tunaenda kuingia nusu fainali na kikombe tunachukua. Yaani kimsingi hii ndio fainali yenyewe.
Unashangilia pale unapokabidhiwa mifedha pale, rais ametoa milioni, labda umeshinda, umefunga magoli mawili matatu, milioni 30, unashangilia. Unashangiliaje wewe uliingia bure eh? Na maana wewe hela yako wewe umekuwa ni mtu wa sandakalawe tu, unarushiwa kama watu wanaweza kurushiwa nguo, wanarushiwa nguo na unafurahia. Sisi Simba sio wa vile. Simba inatakiwa utoe fedha yako halafu ukamuone Onana huku ukiwa unajidai kabisa. Unapomuona Chama pale ndio unajidai, kwa maana kwa sababu umetoa fedha yako. Leo wewe umekuwa mtu wa bure, wa bure bure tu, yani wa bure bure. Ila waacheni kwa kuwa ni watu wa bure bure tu. Unajua ukinani mtu wa bure bure, kila mahara ni mtu wa bure bure. Mimi niseme utakuwa ni mtu wa bure bure. Sisi sio wa bure bure. Uwanjani tutaenda kwa kulipia na uwanja utajaa. Niwaambie tu mashabiki wa Simba, msiwe na wasi, kwa maana Al Ahly anaenda kufa. Simba Sports Club ndio itakuwa mashabiki bingwa. Ninamuona kama Onana anaweza kufunga, anaenda kufunga mbili, alafu Chama pala Chama pala anapowalaza anawalaza kwenye 18 anampa Onana, ndio yale magoli. Alafu tunakuja Saido anasema jamani, yani kwa Kisumu anasema yani ng'ombe ya chanabono nuwayo, yani yule mtu amekufa na utamu, amezeeka na utamu wake.